Wahasibu wanawake Tanzania wametakiwa kuweka mikakati imara na thabiti ya kuleta maendeleo chanya katika jamii na taifa kwa ujumla ili kuweza kutanua wigo mpana wa kuhamasisha usawa na haki kwa wanawake na wasichana Tanzania. Hayo yamesemwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wakati akifungua kongamano la saba la uongozi wa wanawake wahasibu Tanzania kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar.
Tunajua kuwa maendeleo ya ukweli na endelevu yanapatikana endapo sauti na mchango wa wanawake vinapewa uzito unaostahili katika kila ngazi ya maisha yetu ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kongamano hili linatoa fursa adhimu kwenu kubadilishana mawazo, kujenga mtandao imara wa kusaidiana na kuhamasishana kuelekea malengo ya pamoja. Mnapojikita katika mada za uongozi, ujasiriamali na maendeleo ya kitaaluma, ni lazima kutambua kuwa uwezo wa kuongoza na kuleta mabadiliko unategemea sana kujitambua na kutumia vizuri vipaji na nguvu iliyo ndani yenu. Ninawahimiza nyote kushiriki kikamilifu, kusikiliza kwa makini na kuweka mikakati thabiti ya kuleta mabadiliko chanya ya jamii yetu na taifa letu kwa ujumla. Muwe mfano wa kuigwa katika kuhamasisha usawa na haki kwa wanawake na wasichana wote. Baadhi yetu tulikuwa na mitazamo kuwa uhasibu ni kazi ambayo inawalazimu watu wakae ofisini muda wote ili kuhasibu mapato na matumizi ya taasisi zao. Hata hivyo, Chama cha Wanawake Wahasibu Tanzania kimeonyesha kuwa wataalamu wetu wa masuala ya fedha wana kazi mtambuka, ikiwemo kuhudumia jamii kuhusu masuala ya jinsia, kutoa ushauri wa kitaalamu, stadi za maisha na ujasiriamali. Kipekee napenda kuwapongeza kwa kufanya mambo mbalimbali, kuwaunganisha wanawake wahasibu zaidi ya 1,000 kote nchini kushiriki katika harakati za kumkomboa mwanamke kielimu na kiuchumi. Pili, kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanawake na wasichana kuhusu masuala ya biashara na ujasiriamali. Tatu, kuanzisha miradi mbalimbali na kutoa ushauri kwa vitendo, yaani mentorship program, kwa wahasibu wachanga na kuwasaidia kujipanga kufanya vizuri kwenye fani zao. Na nne, kuwakumbusha wahasibu kuzingatia maadili ya kazi zao kama ambavyo serikali na mashirika binafsi kuwaamini watunzaji wa hesabu na wakaguzi.
Naye Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Juma Makungu Juma, amesema serikali inatambua mchango wa wanawake wahasibu nchini katika kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, hivyo itaendelea kufanya kazi kwa karibu na TAWCA ili kufika malengo ya kuanzishwa kwa chama hicho.
Zile shughuli ambazo tungepaswa kuzifanya kama serikali kupitia Wizara ya Fedha, wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuzifanya. Hili ni jambo kubwa na sisi tunashukuru, na kwa upande wetu kama serikali kupitia wizara husika tutaendelea kushikana mkono nao TAWCA mpaka mwisho. Chama hiki kinaonesha nguvu walionayo, lakini sisi tunajivunia zaidi kwa kweli wanafanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, tena bila ya kuchoka. Sisi tunajivunia kufanya kazi nao sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la TAWCA CPA Neema Kiure amesema lengo la kongamano hilo ni kuwajengea uwezo na kupeana taaluma na ujuzi kwa wahasibu wanawake ili kuchochea mabadiliko ya kiutendaji na kimaendeleo katika kanda ya uhasibu nchini.
Kongamano letu hili limejikita katika kujengeana uwezo na kuongeza na kuchochea mabadiliko na maendeleo katika uongozi wa mwanamke na pia kuongeza uelewa wa kila mshiriki katika kutambua uwezo wake na vikwazo katika kukuza taaluma yake na uongozi bora. Pia lengo Ni kumfanya kila mwanamke aweze kutambua thamani na nguvu iliyo ndani yake. Hivyo wako wawezeshaji wengi wameandaliwa kwa ajili ya kutoa miongozo ya namna ambavyo kila mwanamke anaweza kujitengenezea sifa nzuri za kiuongozi na kujijengea uwezo wa kuwa kiongozi bora na pia kujiwana na kushirikiana na watu wengine.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Taifa Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA CPA Pius Maneno amesema taaluma ya uhasibu inakuwa kwa kasi Tanzania, ambapo hadi kufikia mwaka 2024 wahasibu wanawake waliosajiliwa wamefika asilimia 34 na ambao wanasaidia kufikisha elimu ya utendaji wa fedha kwa wafanyabiashara na wajasiriamali nchini.
Tunashukuru sana TAWCA au Chama cha Wahasibu Wanawake kwa kufanikisha maono ya NBAA, kwa sababu NBAA katika kazi yake mojawapo ni kuendeleza wanachama na taaluma ya uhasibu. Tulikuwa na changamoto, je, itafikaje kwa wajasiriamali? Sisi ni regulatory body na chama cha wahasibu. Kufika kwa wajasiriamali, kina mama ntilie, kina mama lishe, NBAA kwa nafasi yake haiwezi. Lakini ndio sababu tukapata maono ya kwamba tuwe na watu ambao watatusaidia kwenye kazi ya ambao wanakuwa wanachama. Ndio sababu tukafanya mipango au kuanzisha chama cha wanawake wahasibu. Ilikuwa 2015, kama miaka 9 iliyopita. Na tunashukuru sana, maono yetu yamefanikiwa mpaka sasa. Maana yake kama alivyoeleza mwenyekiti wao, kazi wanazofanya NBAA haiwezi kufanya zile kazi, tunasaidiana. Ndio wanatusaidia, wakipita huko wameelimisha watu Manzese, wapi sijui nani, kila Bububu, sehemu mbalimbali ambazo wanakwenda. Tunaambiwa wahasibu wamefanya hiki, wahasibu wamefanya hiki. Kumbe wote tunapata sifa, lakini waliofanya ni TAWCA.
Na hizi ni ripoti za ASAM. Jina langu Zena Said wa ASAM Online TV.